Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Kigoma imesema itawachukulia hatua na kuwafikisha mahakamani walioingiza mikono katika fedha za kunusuru kaya maskini TASAF, kwani kufanya hivyo ni ukiukwaji wa taratibu. Hayo yameelezwa na naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma John Isaac akimwakilisha mkuu wa TAKUKURU Kigoma.
Aidha, katika wilaya ya Kasulu, TAKUKURU imefuatilia matumizi ya fedha za TASAF zilizolipwa ili kunusuru kaya maskini kwa lengo la kuona ikiwa fedha hizo zimelipwa kwa wanufaikaji wa mpango husika kama serikali ilivyokusudia. Katika ufuatiliaji huu, ofisi iliweza kuokoa fedha taslimu shilingi milioni 43 na elfu 18, ambapo tayari zilikuwa zimechepushwa na watumishi wasio waaminifu waliohudumu mpango huo kwa maslahi binafsi. Fedha hizi ni kati ya shilingi milioni 420 zilizokuwa zimekusudiwa kulipwa kwa wanufaikaji wa mpango wa TASAF wa kunusuru kaya maskini kwa kipindi cha mwezi Mei na Juni 2022 katika vijiji 61 katika halmashauri ya Kasulu. Walikuwa wametengeneza kama mtandao kwa kupunguza kiwango cha fedha, yaani badala ya kupewa kiasi fulani cha 50,000 watu wakawa wamepunguza labda 20,000. Sasa wamelenga pia wale ambao wako vijijini zaidi, sehemu za mbali. Kwa hiyo tupo stiki eneo hilo. Kwa kuna watu walipwa kiwango chini kinyume na ule mwongozo ambao umeelekezwa.
Naibu huyo wa TAKUKURU amesema kuwa wamebaini ubadhirifu katika miradi ya wananchi inayotekelezwa wilayani Uvinza, ambapo baadhi ya viongozi wamejinufaisha na miradi hiyo.
Katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza, kata ya Sunuka, ulibainika uzembe wa baadhi ya wajumbe wa kamati ya utumiaji maji pamoja na baadhi ya wataalamu katika ofisi ya RUWASA wilaya ya Uvinza kuzembea katika usimamizi wa mradi wa maji wa Sunuka, alilipelekea simenti kuganda. Ufuatiliaji wa TAKUKURU kwa kushirikiana na ofisi ya RUWASA wilaya ya Uvinza uliamuru vifaa na mifuko ya simenti ipatayo 56 yenye thamani ya shilingi milioni 1,316,000 kurejeshwa kwenye mradi.
Ameongeza kuwa hali hiyo inasababishwa na uzembe wa viongozi husika kutotembelea miradi inayojengwa na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara.
Vile vile tuliona kwamba kutokuwepo kwa usimamizi wa udhibiti wa miradi unaopaswa kufanywa na wataalamu wenye dhamana, na badala yake usimamizi unafanywa na wakuu wa maeneo ya miradi husika kama vile wakuu wa shule, vituo vya afya na zahanati, ambapo kimsingi hawana utaalamu huo.
Aidha, naibu huyo wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma amesema kuwa taasisi hiyo haitokubali serikali iingie hasara, kwani fedha zinazotumika kujenga miradi ni fedha za wananchi zinazotokana na kodi.
Uchunguzi bado unaendelea ili tuweze kuwafikisha mahakamani wale ambao wanahusika watakaothibitika kisheria kwamba wamefanya makosa ya kijinai.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.